Baada ya kutoka kwenye nyakati zilizopita zote, kuanzia wakati wa uliopo şimdiki kule, tukaangalia na geniş uliopo wa kudumu, tukaja wakati wa geçmiş zamani, tukaangalia geçmiş zamani kwa nafasi zote, yani wakati uliopita unaoendelea, continuous past tense continuous tumeangalia, alafu tukaangalia tena wakati uliosimulika, sawa, yani kitendo kilifanyika wewe hujashuhudia, sawa eh? Sasa tunakuja hapa kumaliza kabisa wakati ujao. Wakati ujao hauna mbwembwe, ni wakati ujao. Yaani wakati ujao ni wakati ujao. Kwa maana yake wakati unaokuja ni unakuja, future tu. Kwa hiyo tunaangalia future tense. Sawa eh? Tuangalia future tense leo hii kwa neno la Kiingereza, lakini Kituruki chake inaitwa gelecek. Gelecek zaman. Gelecek zaman tunazungumzia wakati ujao kwa maana ya future. Wakati ujao huu wakati ujao unaozungumziwa hapa ambao ni gelecek zamani kwa Kituruki, sawa eh? Ndio tunazungumza hapa wakati ujao kwa Kiswahili chetu, sawa? Kwa hiyo kama nataka kusema kitu ambacho nitafanya baadaye in the future tunasema, kwa hiyo ndio inaitwa gelecek zamani, sawa eh? Formula ni zile zile, sawa, lakini gelecek zaman ana viambishi. Gelecek zaman ana viambishi, sawa eh? Gelecek zaman ana viambishi vyake. Tulisema, bado narudia hili swala kila siku, Kituruki ni viambishi tu. Kituruki akitishia amani kwenye swala la aina lolote, kwa sababu sentensi hubadilishwa kwa viambishi, sentensi hujieleza kwa viambishi. Viambishi vyote vya elekezi, vya nafasi, vya amri, vya nini ndio vinavyofanya wewe neno liongeleke. Kwa hiyo neno moja linaweza likajazwa viambishi vinne, vitano, au neno sentensi, katika sentensi moja vikawa viambishi zaidi ya sita, kwa kuelezea sentensi moja, lakini inaelezea vitu tofauti. Nilikuwa nyumbani, naenda nyumbani, nitakuja nyumbani, tayari ni vitu umeongea maandishi matatu, lakini kwa Kituruki neno hilo ni moja. Nilikuwa nyumbani, naelekea nyumbani, nitakuwa nyumbani baadaye kidogo. Shughuli simple. Lakini sasa hilo vyote ni viambishi vitakofanya wewe. Kwa hiyo neno nyumbani litakaa pale pale, lakini kitakachobadilisha ulikuwa kielekezi cha nyumbani, ulikuwa kielekezi sijui cha mahali, ulikuwa. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo hivi viambishi ndio hatari. Viambishi ndio vinafanya kazi. Kwa hiyo viambishi vya wakati ujao kwa maana ya gelecek zaman ni ecek, sawa eh? Ecek na acak. Sawa eh? Yenyewe ina viambishi viwili tu. Sawa eh? Viambishi vyake ni viwili tu, lakini kwa kufuata zile vowel harmony. Tukifuata zile vowel harmony, shughuli inakuwa nyepesi. Kwa hiyo leo tunataka tujue kuwa tunafunga kitenzi chetu yemek eh? Tutatumia yemek na ile gitmek kwa maana ya kwenda, kwa sababu gitmek tunatumia mfano wa gitmek kwa sababu gitmek ni moja ya kitenzi ambacho kinaishia na consonant. Kwa hiyo ni rahisi kukuonyesha ubadilikaji ule wa consonant mutations. Ndio maana nafanya hivyo, lakini yemek tuliweka ili umepata picha sasa kuanzia mwanzo ulikuwa unakula, wewe unakulaga kwa wakati uliopo tulizungumza zote mbili, tukaja kwa wakati uliopita past tense tukasema wewe ulikula, alafu wewe inasemekana umekula au umeonekana umekula, tumejifunza. Tukaja tena tukaangalia katika continuous past kwa wewe ulikuwa unakula, sawa eh? Haya, sasa ndo tunamaliza na hii ya mwisho kuwa wewe utakula. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumefunga kwenye kitenzi. Kwa hiyo kesho mtu akiniambia, nikimwambia hebu tueleze kuhusu chakula kuanzia wakati uliopita mpaka sasa hivi, wewe ilikuwaje kuwaje, akashindwa, nitakuwa namuona wa ajabu sana. Sasa tusipoteze muda kwa sababu hii ni hoja fupi sana, kwa sababu hii haina mambo mengi, imejitosheleza tu hapo hapo, sawa eh? Kwa hiyo wakati ujao kwa maana ya gelecek zaman tunavyoweza kucheza nayo ni kwamba system nilishasema ni ile ile, kanuni yetu, sawa eh? Kila kitu kina kanuni na kanuni ndio inafanya jambo liende sawia, sawa eh? Sawia salmini. Kanuni inasema ni kitenzi kwanza kwa maana ya yemek, kula, sawa eh? Kula na yemek tunatoa mek, kwa tutabakiwa na ye. Sasa ye hii tutaangalia ye huku inakaa kwenye Ipi, sawa eh? Inakaa kwenye ipi? Sasa kwa sababu sisi tunasema tutakula, sawa eh? Kwa neno yemek tukishachukua roots, tukipata roots, sawa eh? Kinachotakiwa kuungwa hapa ni nini? Ni ejek, kwa sababu e na huku tunaangalia e pia ndo nyepesi, kwa sababu hii si nzito katika vowel ajak, kwa hatuwezi kuweka ajak hapa, tutaweka e. Lakini kama mnakumbuka nilishazungumza katika nafsi ya kwanza ben kuwa inatumika herufi y kufanya nini? Kama mnakumbuka herufi y nilisema ni gufa na nikaelezea kabisa. Sawa, herufi y Waturuki hutumia herufi y endapo kutakuwa na kitu kinaitwa vowel na vowel kukutana. Kwa hiyo ile tunatumia kuiweka kati kwa ajili ya kuamua ugomvi, na hilo kitu tulishaeleza. Kwa hiyo hapa inatakiwa ikae ejek, lakini ejek ikija hapa itakuleta shida, sawa. Kwa hiyo kumbe hapa itabidi irudi tena y kama gufa, kwa sababu ili e ije kukaa hapa haziwezi kukaa ye ejek. Kwa hiyo itakaa ye, alafu tutaweka gufa, alafu ndo tutaiweka ejek, kwa sababu nayo inaanzia na herufi nyepesi katika vowel nyepesi, irabu nyepesi. Kwa hiyo ndo atakuja ejek hapa, sawa. Kwa hiyo itakuwa hivyo, lakini hatuwezi pia ikawa yeye jek, sawa, kwa sababu gufa tumeshaweka tukatai, lakini pia hatuwezi tukaweka yeye jek, sawa, kwa sababu huku haibadilikagi, kitenzi ndio kinachobadilika. Tumeelewana? Formula ukielewa utaelewa vizuri. Yaani iko hivi, ukipewa kitenzi kama hiki kitenzi tumepewa, sawa eh? Alafu unatakiwa uunganishe na kiambishi suffix kwa maana yake, si ndio? Yaani hii kitenzi kwa maana tayari unacho, sawa, unatakiwa uunge na suffix ili ilete maana ya sentensi. Sasa huku ndipo kunapobadilika, nilishafundisha huku pakikutana na vowel yenyewe ndio kunabadilika. Huku pia herufi ya mwisho ikiwa consonant mutation ndio nayo inabadilika. Kwa hiyo maana yake hapa kwa ye na ye, japo tumeweka gufa katikati, lakini bado haiwezi kuwa yeye jek, sawa eh? Kwa sababu gani? Hapa bado kuna hii, kwa hiyo kuna mgongano wa nini? Wa vowel. Ndio nikasema ila moja afe. Kwa sababu gani? Kwa hiyo hii itabadilika sasa ili kuwa e, sawa eh? Kwa sababu e nayo ipo kwenye kundi nyepesi, kwa hiyo itakuwa yiyecek, sawa eh? Kwa hiyo hapa tukishasema ben yiyecek, maana yake tayari wewe ulikula. Lakini kumbuka yiyecek mwishoni hapa hatuwezi kuunga kiambishi cha nafsi ya kwanza mimi, kwa sababu lazima tuonyeshe mimi ndo nakula. Nikafundisha kuna kitu kinaitwa consonant mutations ambacho unabadilisha herufi yoyote ambazo katika zile nilizokuambia K hubadilika kuwa yumshakh, nikakwambia P hubadilika kuwa B na P hubadilika kuwa B, nikakwambia C ya C hubadilika kuwa J. Sasa hapa tuna K, K kumbe natakiwa ibadilike kuwa yumshakh. Kwa hiyo ikibadilika yeye ndo unaweka kiambishi chako sasa cha wewe nafsi ya kwanza, kumaanisha mimi nitakula. Kwa hiyo ndio itakuja ben yiyecek. Kwa hiyo ukishasema ben yiyeceğim, kwa mimi nitakula. Kwa sentensi unaweza kusema mimi nitakula baadaye. Kwa hiyo unaweza kusema ben sonra yiyeceğim. Kwa hiyo mimi nitakula baadaye. Sonra ni later, yani baadaye. Kwa hiyo iko hivyo. Na kama atakuwa mtu mwingine, tunakuja sasa mabadiliko yale ya mutation. Kama atakuwa tunamzungumzia wewe, kwa sababu wewe naye kuna herufi itatakiwa ibadilike, kwa hiyo naye itakuwa yeye, sawa, atakula. Yani wewe utakula, kwa maana seni wewe utakula. Kwa hiyo wewe utakula yiyecek, hapo kuna k, lakini kwa sababu nafsi ya pili sen inaungwa kwa viambishi vya sin sun sun sun, ile ni s. Kwa hiyo s haiko kwenye herufi, haiko kwenye unvoiced, yani voiceless. Kwa hiyo haina haja ya kubadilisha k kuwa g, kwa sababu nimekwambia k ibadilika kuwa g kwa sababu kama mbele inatakiwa iungwe na nini? Na kiambishi ambacho kina vowel, yani vowel peke yake. Vowel ndo hizi vowel. Nilishakutofautishia kati ya vowel na silabi, yani irabu na silabi nimeshakupa utofauti. Kwa hiyo unajua kabisa. Kwa hiyo hivi huwekwa mbele ndio ifanya herufi hubadilika, kama hiki kitakuwa kinatakiwa kifuate mbele. Lakini hapa kwa sababu huyu Hussein kiambishi chake ni sin sun sun, na tutatafuta vowel yake ambayo inakaa kule, tutakumbua kwa kumbe sin yenye Nukta ndio inatakiwa ikae. Kwa hiyo atakuwa sen yiyeceksin, kuwa yeye atakula. Kwa hiyo hapa ni mimi nitakula, mimi nitakula, nitakula, sawa eh? Na hapa wewe utakula, wewe utakula. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu S na K hizi zote ni alfabeti, kwa hiyo haina haja ya huyu kubadilika, ila ingekuwa inakuja E hapa kwa S, huyu naye atakuwa awe kama G, abadilike katika mfumo wa consonant mutations. Hapo ndio nafsi yetu tumemaliza kwa kitenzi giyeceğim na kitenzi gitmek, kwa maana ya wewe gideceğim, yani sawa, gideceğim nitakuja, sawa eh? Na huyu naye atabadilika hivyo hivyo kwa ile T kubadilika kuwa D. Kwa kwenye git pale kitakachobadilika tu ni T, sawa eh? T itakuwa D, sawa eh? Kwa hiyo itakuwa gide, sawa eh? Yeye ndo atakuja, sawa eh? Kwa formula ni ile ile kitenzi, sawa eh? Tulishasema formula yetu ya solve ni subject, object, sawa eh? Na noun, sawa eh? Kwa hiyo hivyo tu na verb, I mean subject, object na verbs. Yani maana yake utaanza na nafsi yako hapa kama ilivyokuwepo, lakini mfumo ni kitenzi, sawa eh? Kitenzi alafu itakuja noun, kitu ambacho unakizungumzia, sawa eh? Alafu unamalizia na personal ends ambayo ni nafsi.